Ya kukosa ubingwa wa Ligi Kuu Zanzibar ya mpira wa pete, uongozi wa timu ya mafunzo umeahidi kurekebisha mapungufu iliyojitokeza ili waweze kufanya vyema katika mashindano yajayo, ikiwemo Ligi ya Muungano pamoja na Ligi ya Afrika Mashariki. Akizungumza kwenye hafla fupi ya kuiaga timu hiyo, kamanda wa chuo cha mafunzo kanda ya Pemba SSP Hafidh Ali Mcha amewataka viongozi na wachezaji wa timu hiyo kuweka mbele suala la uzalendo ili waweze kutimiza malengo yaliyowekwa ya kutwaa ubingwa wa michuano hiyo.
Afande anataka furaha, afande anataka kombe, naye kachoka kufungwa na timu zetu. Kwa hiyo mimi nadhani uzalendo utuongoze, ari tujenge, tuendeni umoja tulioondoka nao hapa tukaendelee nao, tusifike huko tukaanza kubaguana tena tukaanza kutafuta huyu huyu sijui. Na kuna watu tunaamini mkiendelea kujitunza bado uwezo upo. Irene Mai, uwezo upo, hamjesha nyinyi, ila punguzeni tu mambo. Binadamu ifike pale sema mwenyewe mimi nishasalimu amri sasa.
Naye kocha wa timu hiyo Zuena Farhan ameupongeza uongozi wa chuo cha mafunzo kwa jitihada wanazochukua kuipa misaada timu, hali ambayo imesaidia kuleta mabadiliko katika timu, huku Zuena amesifu maandalizi yaliyofanywa na uongozi wa timu hiyo.
Kweli na sisi tumekuthaminini, tumeziona zile jitihada zenu kuanzia mimi mpaka wachezaji. Tumezipokea jitihada zenu na mmeona. Ila tumenawaambia tusikatike tamaa. Tulikotoka siko tunakokwenda. Tulikuwa so hivi. Jana kama Afrika Mashariki, baada ya kukua pole, Shahidi Afande Mariam, wanakuja wale wale viongozi wenyewe wanachaneza, wanakuja kunipa hongera. Asante sana kocha, umefanya vizuri, timu yako iko vizuri.
Napenda kushukuru sana uongozi mzima. Yaani sijui hata tuongee nini, tuna furaha sana. Japo tumefungwa, lakini vile uongozi mlivyotusimamia mpaka hapa tulivyofika, tunahisi tumeshinda.
Timu ya mpira wa pete ya chuo cha mafunzo imemaliza michuano ya Ligi Kuu Zanzibar kwa kushika nafasi ya pili na hivyo kupata tiketi ya kuiwakilisha Zanzibar kwenye Ligi ya Muungano na ile ya Afrika Mashariki.